Ehe. Majamaa mmepatikana. So we are live, guys. And without further ado, ladies and gentlemen, let me reintroduce to you this very rich panel. Ah, buda hizo si zetu hapa, si tunapiga Kiswahili. Mtiso ni aje? Mkamba.
Poa sana.
Mkamba. Mkamba umelala bana. Mkamba is asleep. Eh?
I'm very much awake.
James Situma.
I am woke.
Msiani,
Oriana Papa.
niko safi kabisa.
Buda tukuoni bana, tukuashie taa nini?
Ah, bana, unajua si nilikwambia lazima mpaka useme mbona ulipiga ugali na hostess.
Buda kwa ugali hapo tusianze saa hii, ulitaka kupiga challenge but haina ngori. Jamaa wa give over.
Yes,
Oriano mgani? Uvola uri?
salama sana papa.
Eh, uko fiti?
Niko fiti.
Majamaa mmepatikana jo, shukran jo sana kwa kukubali mwito.
Mimi ndo mweupe tu hapa.
Eh? Uko fiti Boni?
Niko fiti kabisa.
Eh. Hujalala leo, leo nimekuweka macho eh?
Labda wewe. Ah, saizi.
Mm.
Mimi nakwanga bado niko macho.
Unajua Waluya walalangi mapema.
Ah, huko bado ni mchana kwa Boni. Wewe huoni? Labda kwa China.
Taa amewasha huko.
Wewe vako via kuna
Taa amewasha taa mingi sana.
Ah, bado ni mchana kwa Boni.
Saizi ya kulala bana.
Vako via kuna
Sai.
Eh? Captain, leo nani atakuwa captain? Unajua kwa kila session ile mi hufanya kwa hii forum, mi huchagua, mi assign captain ule atatuchunga sisi wote. Na since I think Jemo unajua wewe umekuwa kila mahali unaendaga unakuwaga kapi, sio? Hata lakini Summit hukuwa captain buda.
Nakusikia.
Kuliendaje? Money was poured.
Ulikuja na marefa wako na kila kitu yako.
Marefa gani? Wacha bwana. Uchi referee.
Ulicorrupt kila kitu. Lakini si nilikwambia hii mwaka lazima nataka kwenda camp huko 2 weeks kabla ya tona.
Camp lazima uingie, camp lazima uingie buda. Camp lazima.
Niangalie kila kitu, sitaki watu waingie hapo wenye sijui. Yeah.
Jamaa Madrid.
Izao.
Is vipi?
Uliona mimi ndo mweupe peke yake kwa hii screen.
Mweupe aje buda? Umejipaka?
Kila mtu mwingine mweusi tu.
Umeweka makeup bana.
Kila mtu mwingine ni mweusi. Hey, ni nini? Ni nini? Kila mtu mwingine ni mweusi.
Sawa majamaa. So hatutapoteza time more because hatuna time mingi, so we'll just jump straight to it. Jemo, tunaanza na wewe. Ebu briefly because I think umekuwa na career refu sana. Career umecheza karibu timu zote hapa Kenya. Lakini focus si kwa career. Tupatie tu a brief introduction of yourself for those people who are watching na wale hawakujui. Jiintroduce tu chap chap, karibu 2 minutes.
Situma James, President Kenya Footballers Welfare Association at the moment. Life yangu ni story, Omsiani. Nikianza hapa tutapiga mpaka kesho, but nimezaliwa pale Bungoma, nikasoma pale Bungoma.
Wakina Steve K.
Bas. Nikasoma pale Sirakaru, nikajoin pale Nzoia Sugar nikiwa form 2, nikapiga miaka 2, nikakuja Nairobi
Ehe. Form hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
202.
Okay.
Nikiwa form 3 nikafanya form 4 203. Nikakuja Nairobi after nimemaliza shule, timu ikavunjwa, nikakuja Nairobi nikaanza kuchezea Wild Hope, currently City Stars. For 2 years nikaingia Sofapaka, nikacheza Sofapaka for almost 7 years. Nikaingia pale Ingwe nyumbani, nikapiga pale mwaka mmoja.
Yes, I.
Nikaingia pale Tusker, nikapiga 3. Nikaenda pale Homeboys, nikapiga miezi 6.
Ingo. Aha.
Nikarudi pale Mathare nikapiga mwaka mmoja.
Awesome.
But naweza sema kwamba imekuwa career yangu ya ball. Kuna kuanga na ups and down, but naweza sema kwamba ups zimekuwa mob, Imekuwa poa, naweza sema downs zimekuwa ni kidogo sana, maybe ukiwa na injury, wakati nilikuwa na surgery, but all in all naweza sema kwamba imekuwa poa. Unajua pia mimi ni mtu wa Eastlands, watu wajue hivyo, nimeishi Eastlands.
Ala.
Pale mimi ni mtu wa Ololo, nilikaa pale miaka 3 nzuri kabisa, mbaya sana.
Gero. Gero.
Yes. So naweza sema maybe naweza wachia hapo kwa sababu nikiongea naweza ongea mpaka life yangu ni story,
Ongea mpaka kesho.
ina story mob.
Alafu wewe ni Mluya, tukishakupatia microphone utaongea mpaka kesho.
Kweli.
Boni. Naona tu matrophy huko nyuma, ma medal. Hizo medal za ukweli ama umejiwekea? Ni medal za true ama ni zile tulikuwa tunashindaga kwa estate? Tuambie kitu buda. 2 minutes. Introduce yourself.
Ambani is a retired Kenya international footballer. Nadhani journey yangu imekuwa refu sana ya ball, so same as vile Situma amesema, nikianza kuexplain it will require another 3-4 days.
Yeah.
Yeah?
Absolutely.
But nashukuru Mungu mpaka penye ametufikisha mpaka sasa hivi penye tuko. Ball tulianza kitambo, so ni history. And then clubs zenye nimechezea Kenya kwa kweli pia zipo, kuna Rivatex, kuna Cereals Eldoret, Cereals then Rivatex, FC Leopards, nika move to Oserian Fastac, nika move to Pipeline. Nikajitoa kidogo kwenda kusaka Oman kidogo nikapiga stint ya kitu season moja, haikubamba sana, pressure za hapa na pale, nikarudi nyumbani.
Yes, I.
Piga pale Tusker another season, na baadaye nikachomoka tena. I think nilienda Vietnam, nikapiga Vietnam kiasi. Vietnam nimezunguka Asia sana, alafu baadaye kidogo nikaingia pia India nikapiga tena season karibu mbili hapo. Nikatoka nikaingia Jangwani Yanga Da Africans, Da Young Africans pale nikapiga tena season zangu kadhaa mbili.
Yes, sir.
Baadaye nikaenda kidogo Orlando Pirates, lakini sikukaa sana sababu agent wangu alikuwa on toes. Nikaenda China nikaipiga kidogo nikaumia, and then nikaretire kutoka kwa ball. So kisema tuanze season by season, sasa kama hatuwezi maliza.
Hatuwezi maliza. Hatuwezi maliza buda. Mkamba. Nova, tupeleke buda. 2 minutes. Sum up your career, sum up your career.
Anaitwa Innocent Mutiso. Naitwa Innocent Mutiso.
Yes.
Mimi ni mtu nimetoka tu hapa Machakos, Mayakos. And career yangu ya top flight football ilianzia Mathare Youth, for those who didn't know. But nilichezea Mathare Youth only 6 months. Nika move to Mathare United. Kumbuka kitambo ilikuwanga kama hujachezea Maisa, hakuna vile unaweza chezea Mathare United.
Kama hujachezea. Yes.
And nimecheza Mathare United from 2007 to 2012. And in 2008 tulishinda for the first time, tulishinda KPL title, and nika move to Gor Mahia, where after 18 years tukashinda title in 2013. And then tukaidefend tena 2014. So 2014 karibia kuisha ndo nikapatanga very serious injury, and hapo ndio mali football yangu ikaisha. And that's when vile niliona ama kwa hiyo time nimekuwa Harambee Stars, nimecaptain under 20, nimecheza under 23, nimechezea senior team, and nimeumia tu hivyo, team imeterminate contract yangu. And hapo ndo mali nikaamua wacha nianze kuadvocate for players rights.
All right.
So that's when nika join KEFWA, uzuri nikashinda chairmanship, and nikaserve huko for around 1.5 years. And Jemo sasa ndio chairman pale. And currently I'm a mentor Mi ni mentor pale Chapa Dimba na Safaricom tournament.
Good stuff.
Yes.
We, kwa hivyo leo watu watapata makredo za bure hapa. We. Sasa that I think for the people who are watching, that sums up the career of this very lovely panel. Na vile tu amesema tukianza kwenda kwa career zao buda hii inataka 1 week. So I think we'll just jump straight to the reason why we started this live broadcast, and that is the issue of player welfare. And since tuko na the president, the current president wa KEFWA, I think I'll take this opportunity kupatia Situma the honors ya kutu take through KEFWA, just maybe in not more than 5 minutes, maybe just less than 5 minutes. KEFWA ni nini, ilianza lini, waanzilishi ni kina nani, mpaka usituambie mpaka pale imefika, tuambie tu what KEFWA is, what is their mandate na ilianza when. Jemo. Boni uko?
Je, nipo?
Umefanya nini Jemo jo? Jemo amefreeze.
Sijaenda wapi? Bado.
There's small emergency.
Jemo umesema
It's a small emergency.
something has come up.
Something has come up.
Situma.
Gizani, sio gizani wapi?
Situma huko?
Bana.
Umerudi?
Bram, unajua huku rationing stima inaanzanga saa 2.
Ah bwana wewe wacha bwana, wewe unataka kutoroka bwana. Usitoroke, usijaribu kuepa hapa.
Niko.
Sasa
Niko chonjo.
kuna swali nimeuliza hapa na sijui kama umeipata, maybe nitarudia sana, nitarudia tena.
Yes.
Nitarudia hiyo swali. Nilikuwa nataka kuuliza kuhusu KEFWA, just a brief introduction on where KEFWA ilianzia wapi, nani walianza KEFWA na mpaka saizi palituko KEFWA ni nini?
Yeah.
Because when you're president na since uko hapa, I think it's good that you take us through.
Yeah, KEFWA ni association.
But don't take more than 3 minutes because maswali ni mob.
Sawa, KEFWA ni association ambaye na fight for players rights. Ilianza around 2012. Mapioneer wako pale akina Boni wakiwa na akina Muyoti na pia kukiwa na kina Radul pia walikuwa part of the ship yenye iliamsha KEFWA.
Ala, Radul alikuwa pia KEFWA?
Na watu hawajui hiyo, unaona?
Ala, okay.
Na yeah, na kina Boni walifanya kazi mzuri, akina Nico walifanya kazi mzuri wakati walianzisha KEFWA na mpaka wakati tulikuja tukachukua. Na main intention ni kufight for the players rights, but pia kando na hiyo unapata kuna so many activities zenye tunafanya kuhusu players, because unajua wachezaji lazima wajue KEFWA ni nini, na ni kitu nadhani kwamba kina Nico walijaribu sana wakafanya vizuri, wachezaji wakaijua, then sisi tukachukua from there nikiwa under Mtiso. Pia tukapiga kazi tukiwa observers, tukapanda tukakuwa candidates, saizi tuko full members. I think tumegrow na tunaendelea kugrow. So na believe along the way tutaendelea kuwa much stronger, na saizi nadhani kwamba wachezaji wameweza kujua KEFWA ni nini. So kuna vitu mingi zenye tunapanga saizi kuzifanya kuona kwamba tumeendelea kuimpact kwa life yao kando na just ku fight for their players rights. Yes.
Boni,
Yeah.
kabla tulete wazima moto, hiyo kitu Jemo anasema, is it in line with what you guys had envisioned siku ile mlikuwa mnaanza KEFWA, ama anatupiga para?
No, KEFWA ilifanywa 2012, yeah? Na kuna several guys walikuwa behind that initiative. The notable ones walikuwa kina Moyoti, James Omondi, kulikuwa kina Waliaula Willis, kulikuwa na Xavier Francis ambaye pia ndio aliregister KEFWA. Kulikuwa na kina Simon Mulama, Aaron Ndege, Peter Lichungu, those are some of the guys who were behind KEFWA. Na it came into existence, I think ilikuwa ni 2012, and then 2013 I launched officially Nairobi. Then 2014 tukajaribu kutafuta ofisi, at least tukakuwa na our own office ile ya kurun KEFWA. Na madhumuni kubwa sana ya KEFWA nadhani ikikuja into existence ilikuwa kwanza ni ku fight for the rights of Kenyan players. Sababu tuliona kwa kweli for a very long time wachezaji wamekuwa wakinyanyaswa.
Yes.
Sasa tukasema hapana, we have to get a body that at least can come up that can actually fight for the rights of Kenyan players. That's how KEFWA came into existence.
So chairman wa kwanza alikuwa nani?
So the chairman wa KEFWA alikuwa
Who was the first KEFWA chairman?
Nick Muyoti.
Nicholas Muyoti. Is he also the because unajua every idea there has to be a brain behind an idea. So as the first chairman, is he also the guy who came up with the whole idea of KEFWA?
Yeah, definitely. Yeah.
Okay, because
What hiyo, yeah. He was among the guys who walikuja na hiyo idea, so he was also the guy behind also the existence ya KEFWA.
Mutiso,
Yeah.
unasikia usingizi ama uko sawa?
Ah, mi niko sawa kabisa. I'm very woke.
Ebu tell us something. What do you know about KEFWA, and are they living up to their visions and their mission? Because we pia umekuwa president at some point, sio?
Well,
Kabla nicheze kale ka audio ka Uncle Sam.
Yeah, yes, nilikuwa president pale very briefly. Sikumaliza term yangu, niliresign along the way. And nikiingia pale, as I said earlier, ilikuwa because kulikuwa na trend ilikuwa ina happen sana among Kenyan footballers. Na ilikuwa season ikiisha, team inaamua wachezaji kaa 20 na team iko na players 30, wachezaji kaa 20 wako surplus to requirements and wacha tu wa sideline. So that was happening year in year out. So when it finally happened to me, inakuja kunihit, by the way, hii kitu ime go on for long. And nilikuwa high profile name then. And that's when nika decide, actually that's when tukajua kulikuwa na KEFWA. Actually mimi sikuwa nikijua, not sisi, mimi sikuwa nikijua. Nakumbuka kuna time kulikuwa na impasse between FKF and KPL in 2015.
All right.
And league ilikuwa imesimamishwa. Unapata kuna league moja ya KPL inaitwa FKF Premier League, kuna league nyingine inaitwa tena KPL. And so hapo hiyo standoff, then court ikasimamisha ligi for 3 good months, hakuwa na ligi ya football yetu inachezwa Kenya. So hapo ndio tukaform ka group fulani. Akina Situma walikuwa ndani, akina Geoffrey Kokoyo, akina Oburu, kwa Facebook tu, and akina Jerry Santos, kama hey, majamaa lazima to meet wale players like minded. Ndio tukaamua to meet, tukaenda pale City Stadium. Tukaingia ndani ya City Stadium kidogo kidogo, tukasikia sijui simu imepigwa, tukaambiwa tulipe tena 20,000 ya kukomboa stadium. Enyewe pesa ingepatikana that time, siwezi kuenjoy. Situation ya footballers wa Kenya ilikuwa very dire, and I guess pia sahi si much imechange. And tukafukuzwa, sisi tukatoka hapo nje tukasema tutaipiga bado hii press conference, come rain come sunshine. So tukatoka hapo nje tukaipiga chini ya mti. And kina Oburu, kina Jerry Santos waliongea vitu zingine za maana sana. And then hapo ndo mimi na some other nini players hapo ndo tukajua about KEFWA. And that's when tukapiga masimu na tukaenda kuwa join kwa meeting tao. So hapo ndo tukabriefiwa about everything that's been happening.
That's when nikakuja kujua about KEFWA and everything about it. Then after hapo ndio elections zikawekangwa na nika run for presidency na fortunately nikashinda.
Good stuff.
Yes, and kuna some things that niliweza kuchange nikiwa hapo chairman, kama hiyo teams kuamua 10, 15, 20 players the surplus to requirements na wanachujwa wote. So among things that niliweza kuchange, unapata team kuna time Ushuru ilikuwa imechuja wachezaji kaa 14, and I think that was my first letter kuandikia a football club, na players wakaitwa, wakapatiwa compensation. I think the highest alipatiwa 1.5 years, if I'm not wrong. Then journey ikaanza hapo, team sasa zikaanza kuwa more cautious about dropping players, and nilisi through around three transfer windows. Then after hapo ndio nika resign.
Captain.
Yes, sir.
Ala, umeniita saa, mbona umenyenyekea hivyo? Kuna sijakuzoea hivi buda.
Wewe ndo moderator bana.
Sikiza, Jemo,
Mtoto wa Mama Florence, nakusikiza.
Nataka madha na uchisho, so msichome. Nataka kuuliza swali ambayo maybe kabla tukuje kwa elections, eh? Can you take us through what FIFPro is na wanasaidiaje, how do they come in, na mambo ya wanakujaje to KEFWA, wanasaidiaje KEFWA, is it financial aid ama nini, vitu kama hizo? Because pale Facebook kumewaka moto mbaya sana. Nataka kuanza kusoma ma comment because this show today nilipromise watu ndakuwa nachukua maswali zao kutoka kwa Facebook. So I just want you to take them through what FIFPro is, when FIFPro was introduced to KEFWA, and wanawasaidia kivipi.
Yeah, FIFPro ilikuwa introduced to KEFWA time akina Boni walikuwa, na ni bodi ambayo
Hiyo ilikuwa ni when?
Ilikuwa hiyo 2012 2013 hapo, but ukiangalia vizuri, ukiangalia mandate ya FIFPro ni kama tuseme vile tuseme federation FKF iko under FIFA. So pia sisi tuko under FIFPro. Hii ni bodi ambayo iko na almost 65 members associations around the world ambao wanaongoza the associations. So mandate yao ni kwamba kutoa guidance for the associations, because watu wanaongoza pia FIFPro ni watu wamecheza ball, wakuwe madem, wakuwe machali, unaona? So wana provide guidance kuona kwamba the members associations wameweza kuhudumia players na kuona kwamba wameprotect rights za players. Na kando na hiyo pia kuna so many products. Hata ukienda kuna website ya FIFPro, ukienda pale utaona so many products zenye wanafanya, wana give members associations, ambazo pia sisi kama KEFWA unapata pia tunaweza kupea nini, tunaweza kupea members wetu, unaona? So ni bodi ambayo pia inasaidia members associations kurun their activities. We come up na projects, we always write proposals kwamba tunataka kufanya ABCD, tunatuma barua, wakisha approve, at times unapata mara mingi wanatusaidia kuona kwamba tumerun the programs ambazo ziko into place za kusaidia players ku move forward. Yes.
Boni,
Yeah.
una dose buda?
Ah, siwezi lala, niko macho mbaya sana.
Hiyo kitu jamaa anasema ni ukweli ama anatupaka hapa rangi?
Na ukiangalia kwa kweli, madhumuni kwamba ya kwanza kabisa ya KEFWA, vile nilisema hapo awali, ile kwanza ni ku fight for the rights of players. Yeah? And then pia ikuje at least under the right of players, ilikuwa pia KEFWA pia by right now ilikuwa lazima pia wafightie pia the minimum wage ya wachezaji wa Kenya. So at least ukiwa mchezaji ukienda kusign, labda unaenda kusign labda ndio hii, at least kuna minimum wage yenye unajua unaanza mchezaji wa Kenya kwa kuanza naye. So those are some of the things yenye KEFWA kwa kweli ilikuwa pia at least ifightie vijana. And then pia ilikuwa pia ni ku-educate some of these players about the contract, kwa sababu sometimes unapata 90% of Kenyan players kazi yao wana sign contract bila kujua haswa what's inside that contract, yeah?
Most of them hawasomi hata hizo clauses ziko kwa contract. So unapata amesign tu and then later on baadaye unapata kuna clause hapo ndani imemfunga, labda anataka kutoka, na labda kuna hakusoma hizo clauses zote, kwa sababu wachezaji wengi wa Kenya in most cases wanasoma tu kuhusu salary, akishajua analipa pesa ngapi tosha, and then from there aangalie anapewa signing fee ya pesa ngapi, imeandikwa hapo tosha. Hizo clauses zingine zote hatazisoma. So KEFWA ilikuwa pia inakuja as part ya kueducate these players na kuambia jamaa ni hivi na hivi na hivi, before you sign a contract, make sure that you've gone through all the clauses from point A to Z. So saa zile labda kutakuwa na issue in between the two of you, club and the player, najua vile mnaweza isolve. And then pia ilikuwa ni kuambia wachezaji, immediately sign contract, always make sure that you have a copy of the contract. Ukiangalia wachezaji wengi wa Kenya saizi, nitakuambia maybe even 50-60% of the Kenyan players hawana hizo contracts, yeah? Sababu ilikuwa nafika time saa zile tunataka kusaidia mchezaji, unapata labda hiyo contract hata hana, So anaanza sasa kuanza kukimbizana na hiyo contract, sijui iko FKF, sijui iko wapi. And then unajua machairman hizi clubs are so manipulative, yeah? So by the time labda wanajua wanaenda kuchuja mchezaji, hiyo contract labda hata washaitoa pale nini KPL wa federation. So KEFWA hizo ndio vitu, baadhi ya vitu haswa ilikuwa ikuja kusaidia wachezaji. So and then second, also mchezaji labda amedropiwa kutoka kwa timu, yeah? Akishadropiwa kwa timu, vitu kama hizo KEFWA inachukua straight away hiyo kesi, yeah?
Yes.
So ilikuwa hiyo impact, I think maybe hiyo impact ndio labda naweza sema saizi kwamba hawa wachezaji kwa kweli 90% naweza kuambia kwamba labda hawajaifeel saizi, hawaifeel kwamba labda KEFWA inawasaidia kivipi. Unajua kuna wachezaji wengi saizi kama saizi, I'll be sincere with you, around 90% of Kenyan footballers, yeah? Wengi hawafahamu kwamba KEFWA inawasaidia kivipi, Na KEFWA iko pale kivipi, sababu labda hawafeel ile impact. Unajua wanataka as labda wale wachezaji walichujwa hapa juzi wa timu gani, Wazito, eh? Unajua kuna wachezaji wengi sana walienda wakicomplain, baadaye unajaribu kuuliza mlisaidika kivipi, mlienda KEFWA mlisaidika kivyovyote vile? Unapata mchezaji anakuambia hapana, unajua mi siwezi hata enda KEFWA kwa sababu labda we don't have confidence na KEFWA. So hizo ndio baadhi ya zile vitu at least tulikuwa na jaribu at least wachezaji waelewe kwamba KEFWA is there, it's going to help them, and they have to join, they have to be members, they have to register, yeah? They have to feel. So I think those are some of the things zenye KEFWA at least kwangu najua the core values zile tulikuwa nazo, zile tulianzisha KEFWA tukijua hapa hizi ndio vitu zinafaa kufanyika. At least ule chairman akiwa pale Kakamega Homeboyz ama akiwa pale Bandari asifikiri kwamba atachuja tu mchezaji vile anafikiria. Ajue kwamba kuna body and is ready to fight for the rights of these players, yeah? Sababu ulikuwa unapata saa zingine hiyo time tukiwa we didn't have that money, at least kulikuwa kuna chapa ilikuwa inakuja kiasi, yeah? So ulikuwa unapata ina limit, ilikuwa ina limit kiasi kuchukua kesi zingine, kwa sababu outright ukiona kuna hii kesi yenye chama labda tumejaribu kusikizana naye, eh? Tumejaribu kumuongelesha about huyu mchezaji mwenye amechuja, and then from there akijaribu kuongea mbaya ama akiona kwamba haezi, the next thing is KEFWA takes up the case to court or wherever, and then it pays for the nini, KEFWA inalipa hizo charges, it takes up the case, then ni klabu atapatana na nini kwa na KEFWA kotini, mchezaji kotini.
Mutiso.
Yes.
Kuna swali, kuna mtu ameuliza hapa swali na ni swali yako na Jemo mnafaa kujibu, but since it's your turn to speak, nitaanza na wewe. Swali imeulizwa na Felix Makacha. Felix Makacha is also one of our ex footballers. He's based in the US. Anauliza, my question to Situma and Mutiso. They both at some point or still are KEFWA's chairs, which you assume, but why is Muyoti and Omosh Sijui anamaanisha Mosh, sijui kama ni Jemo, James Omondi, still talking as if they are the ones in charge. Is it Ayatollah Khomeini type of management? If they are out, they totally need to vacate and let elected leaders have full control. Ama ni mali yao. That is Felix Makacha. What do you have to say with regards to that, Mutiso?
Ah, okay. Hao ndo walikuwa pioneers, James Omondi, akina Nicholas Muyoti, hao ndo niliwapata kwa ofisi. And when we called for elections and they handed over and I won the elections and they handed over, tukawaeka kama, since they were pioneers, hao ndo kwa kama trustees wa KEFWA. So walikuwa na term ya 5 years ku oversee KEFWA for the next 5 years and I think the 5 years ilikuwa zinaisha last year. Actually, yes, last year in June. And that's why wamekuwa vocal, because they're the trustees of the organization. And up until now, since I resigned after 1.5 years, Situma as my vice chairman akatake over. Hao ndio wanajua vile wamekuwa wakihandle akina Bonface Ambani na likes of Nicholas Muyoti kama trustees, because term ilisha last year and bado hatujaona elections, so hao ndio wanafaa kutuambia way forward kama we still continue to be the trustees kama pioneers wa hii organization ama wataendelea bado kuwa kama trustees, and akina Situma kama wataka another election, ama bado wataendelea na hii kitu inaendelea sahii, 'cause hata mi si understand. Yes, so that is my answer.
Jemo?
Mutiso anaelewa, anasema tu haizi elewa, but anaelewa vizuri. But kitu naweza sema kwamba unajua kama KEFWA kila mtu yuko on board, unaona? Na you know football is a team sport. Na watu walianzisha KEFWA walikuwa na vision fulani, unaona? Na wakati tumecome in, we still need their ideas, kwa sababu hata ukiangalia in football industry au wamekaa for long kutushinda, unaona? So we still need them on board kutuguide na kila kitu. So we are always open for anyone, anybody kukuja kwamba ametuonyesha njia, na ukiangalia vizuri offices zetu always ziko more open for those members. So sidhani kama kuna anything kwamba maybe wameingilia leadership yetu. Hiyo ni kitu tunaweza sema saa hizi hapa. Maybe kama wanaweza ongea, wanaongea kama wako in charge all the same. Unajua wanasema, mimi husema kwamba unajua you don't have to have a title ndio uongoze, unaona? Hata vitu Boni amesema hapo, mimi naamini kwamba una still unaweza saidia mchezaji hata kama uko KEFWA. Si lazima ukuwe KEFWA ndio saidia, kwa sababu yeye ukimwangalia vizuri ni coach, unaona? Ni mtu amecheza ball. Boni anaweza walk to any office na akasema things are not right, unaona? So si lazima kwamba ati akuwe KEFWA ndio kwamba anaweza champion ya nini rights za players. Mimi husema hata unajua hakuna mtu atakaa KEFWA forever, unaona? Na mimi tangu nianze kucheza ball, I think I have really done a lot to fight for the players. Na mimi husema hata kama kesho naweza toka KEFWA, I still fight for the rights of the players, because that is in me. Na wakati nimekuwa nikicheza ball nimepitia pia vitu mingi, unaona? So nitaendelea kuchampionia rights za players, nikuwe KEFWA nikose KEFWA. Nakumbuka these are former players wenye wana so much influence kwa sport, unaona? Huwezi niambia Boni anaweza enda pale, tuseme kama ni Tusker, agonge pale kwa ofisi, anataka kuongea issue ya mchezaji, afungiwe mlango, unaona? So nadhani tu kwamba tunaweza, inafaa tubadilishe the way of thinking na the way of tuna approach vitu, unaona? Because ukiangalia saizi, ndio amesema ukweli, unapata challenges, kazi ziko mob na bado zinakam. Kumbuka ligi vile imeisha, kila kitu itakam. Unajua kwa nini itakam? Ligi haina sponsorship, unaona? Hizo ni automatically zitakam, unaona? So unapata unaenda kwa club, unaona? Kuna klabu chache sana zenye ziko na za corporate zinasponsiwa, si ndio? Umeenda, jamaa amekuambia, bana, hii ofisi vile uko hapa saizi mimi sina kitu. By the way, si kitu tunaweza fanya kama KEFWA. By the way, tunaweza ambia wachezaji, okay, don't play, unaona? But that's the last option. We can't do that. Kusema wasicheze na ni ball wamependa, then tutakuwa tumeua kila kitu, unaona? So that's not the solution, unaona? So we came up, tulicome up na so many, huwa tunakaa chini tuna think tunaweza fanya nini, tunaangalia, okay, sawa, wachezaji wanapenda kucheza ball, but at the moment haingizi kitu, Bram, Unaona? So nini nafanyike? Tunawaambia, by the way, kama unaweza fanya something else kando na ball, try your best, we can support you. Tunaweza angalia hata partners. Kama sasa ukiangalia kuna mademu wanashona hizi mask, unaona? Si kitu tunaweza support nayo ni kuangalia partners, kuone wanaweza uza wapi, kutafuta vitu kama hizo, unaona? So si kitu tunasema kwamba most of the times tunaangalia the solutions, tunaweza fanya nini, unaona? Because at the moment ball haipay. Hiyo nayo aseme tu kweli, haipay. Tunaweza fanyaje? Ukiangalia vizuri, mimi nikimaliza ball nataka nikuwe team manager, nataka nikuwe coach kama fallback plan, si ndio?
Yeah.
Iko sawa kabisa, hiyo iko poa kabisa, lakini team ziko wapi? Si wote kama ex players hatuwezi toshea hiyo. So kitu tunaweza fanya ni wacha tutafute knowledge, tukuje tu run vitu, unaona? Wacha tukue ma CEO, kwa sababu mimi nikiwa coach narudi tu kwa ile system ilikuwa haifanyi right. Nadanganya ama nasema ukweli? Nikiwa TM ni same tu kama mchezaji, unaona?
True, kweli.
Utaambiwa chukua timu peleke friendly, chukua timu peleke Kisumu, chukua timu peleke hapa. So tunaweza change hizo vitu vipi? Unaona? Lazima tu think outside the box, tuone kwamba kama tunaweza kuja tukue tuna influence from the top. Enda tafuta knowledge. Siku hizi unajua digital imeharibu kila kitu, imeharibu vitu, unapata lazima uongeze kitu, unaona? Si kwamba tu vile nilikuwa nacheza ball naweza fanya administration ya ball, unaona? Kuna vitu zimeongezeka, unaona?
Jemo.
So lazima tuangalie approach yetu na tuangalie vitu tunaweza fanya kuona kwamba tumebadilisha. Yes.
Jemo, kuna swali nataka unijibu because nataka kwenda kwa Boni, but before niende kwa Boni kuna jamaa anaitwa Sujikere.
Nakusikia.
Unajua Suji, sio? So Sujikere anasema, do the players contribute to join as members and how much is the fees?
Yes.
And while still at it, as you answer that, bado kuna swali lingine bado yako kutoka kwa anaitwa nani huyu? Kutoka kwa Zax Oguda. Zax anasema Situma has said FIFPro has been giving some little help when they write proposals. Can he name the projects or ideas that have been funded by FIFPro? So hizo ni swali mbili, two in one. Moja ya Suji na ingine ya Zax. Sijui utaanza na gani?
Okay, kwa members registration tuliwaive kwa sababu ukiangalia teams zina struggle kulipa, wachezaji hawana kitu. So tulineed kila mtu on board na tukaweza kuwaive hiyo nini, tukaweza kuwaive hiyo mambo na registration fee. And then hizo project zenye tunaandika proposals, unapata around the country tunafanya hizo digital training, kuna Google training, kuna hizi ma branding, unaona? We have to go to the members about education. Hata zenye Boni amesema mambo na contracts, we need to go to the players, unaona? So we need movement, we need to do something, unaona? Hizo ni vitu tunajaribu kufanya. Alafu ni kitu nimesema sasa, ukiangalia recently before corona tulikuwa tunafanya feature za timu za madem.
Ni fiti unaenda kwa corona because kulikuwa na swali, na sorry to cut you short, kulikuwa na swali kutoka kwa Mohamed Abubakar, ule alikuwa anasema, great convo, my question, what has KEFWA been doing during these COVID-19 times?
Ukienda kama pale
Have they been in touch with its members? I'm sure there has been various concerns from players. So just maybe as you answer that, you can maybe merge them together.
Yeah, so kulikuwa na features za, tulikuwa na feature matimu za mademu, napata kama pale Sebuyugi wanafanya agriculture beside football, unaona? So tunaenda tunafanya hizo feature, tunazirun tuone pia other teams vile teams zinateta maybe we don't have revenue, wanaweza fanya something kando na football yenye inaweza generate revenue kando na maybe kusell tu maybe jerseys za teams, unaona?
Yeah.
Ukienda pale Wadadia kuna wasichana wanashona nguo, unaona? So hao ni members wetu wenye unapata pia tunawapatia support. Tunaweza tafuta mahali penye hizo nguo akishona, maybe tuwatafutie soko ama tutafutie mtu mwenye anaweza kuja apate nao na afanyaje awapatie boost, unaona? Vitu kama hizo. Kuna wachezaji ambao pia ni wako shule kama saizi kuna mchezaji mwenye KEFWA pia anafunza pale Masinde Muliro anaitwa Joy Wanjau.
Yeah.
So hizo ni vitu baadhi zenye KEFWA inafanya, unapata ni vitu pia tuna need something kuona kwamba mchezaji ako shule. Haya, kuhusu COVID-19, tumekuwa na various activities zenye tumefanya. Unapata kwanza tulianza na campaign ya awareness, I think hiyo uliiona ya wachezaji wakisema watu wa stay home na nini. Na in the process pia tulikuwa na online survey ya how wanacope na COVID-19 challenges wamepitia, na vitu zime come up ni vitu zimekuwa like before. At the moment tuna results, tuna hiyo survey tuko nayo, ni kitu tutakaa chini pia tunataka itupatie guidelines going forward, nini tutaipatia more attention, kwa sababu wamesema kila kitu. Kumekuwa na vitu maybe teams hazina contracts, wachezaji hawalipwi, vitu kama hizo, unaona. Teams maybe unapata injuries, wachezaji wenyewe wamekuwa na injuries, maybe hawahudumiwi pia. Ni survey tu imekuwa na vitu mob. So ni vitu tumeziweka pamoja, tunataka tutakaa chini tuzipitie, alafu tuone area yenye tutapatia more attention, kwa sababu in the process kuna short term na kuna long term. So tutaangalia zile tutazipatia attention mapema ama zingine zinaweza ngoja, but all in all vitu zina involve players na pia most of the times ni club. Na pia tulikuwa tunapanga tuna come up pia tunataka kumeet the club executives, unaona, kuona kwamba tuongee nao the way wanaweza treat players, kwa sababu ukiangalia hata kama tuna fight for players rights, unajua at times pia tunakuwa realistics. Kuna teams, mi team kama nimekuwa kama Mathare imekuwa struggle all along, unaona, but most of the times we talk with the management, wakikuwa na kitu kidogo unapata they really support the players mpaka maybe vile mambo itakuja kuwa poa. But the question is, tunasema mambo itakuja kuwa poa, chezi ball atakuwa amesaidika kivipi, unaona? So hizo ni solution si tunafikiria, na lazima tu come up na solution, tuongee na clubs kwamba hata kama mna struggle hii time wachezaji wanacheza ball, lazima wakuwe wanalipwa, lazima wakuwe wanapata something to take home and to pay bills.
Boni,
Yeah.
Jemo hapa anaongea kama politician bana. Eh? Sasa kuna mtu amenitumia hapa swali yako Boni, anaitwa Mwania. Mwania ni Mkamba fulani hapo. So Mwania Sauce anasema, as a founder member of KEFWA, unanipata vizuri? What vision did they have when they started, and does he think the subsequent officials from Mutiso to Situma are steering that vision or they've lost direction?
Nakupata?
Meli iko still ama kuna ngori? Boni, umedoze?
Hapana, sijadoze. Ulienda off kidogo.
Ala, mimi ndio network yangu mbaya nini? So umesikia swali ama nirudie?
Hebu rudia tena.
Kuna jamaa anaitwa Mwania Sauce, eh? Mwania anasema, as a founder member of KEFWA, what vision did they have when they started, and do you think the subsequent officials from Mutiso to Situma are steering that vision or they've lost direction?
Kusema ukweli, let's just be sincere to one another. Kianza KEFWA, vision yetu ilikuwa kubwa sana. Na vision ilikuwa haswa ni kuanza kudeal na, before tuanze kudeal na hizo vitu zingine, ilikuwa kwanza the Premier League pia. Yeah? Stabilize the Premier League, the Kenya Premier League, yeah?
Yeah.
Before tuende kwa hizo vitu zingine zote Situma amesema hapo, colleges na nini na nini na nini. The vision ile ilikuwa kubwa kabisa ilikuwa ni to stabilize the Kenya Premier League. To make sure kwamba yule mchezaji mwenye anacheza Premier League ya Kenya anaelewa what KEFWA is. Na anajua kwa sababu gani KEFWA iko pale. Anajua kwa sababu KEFWA iko hapo ya kumsaidia yeye, anajua akiona kesi inamsumbua na klabu yake, anajua akienda pale KEFWA straight away hiyo KEFWA, yani anajua, yani unajua ako na ile confidence kwamba I'm going to KEFWA and KEFWA they'll solve my problem straight on. Hata hatakuwa na issue. Anajua tu hata akichukua in between ama amepata injury in between, And then pia vision yetu unajua ilikuwa at least to establish ka center ketu ka just ka ya KEFWA, yenye najua mchezaji Kuna wale wachezaji walikuwa wako off contract, ya unapata kuna wachezaji wako off contract na labda wako off, waliingia off contract kwa sababu ya nini, labda injuries na nini na nini na nini kama hizo. At least tulikuwa na recuperating center ile yenye wachezaji kama wale wanaweza kuja, eh? At least wafanye nini, tunaweza tuwajenge kuanzia hapo. You give them hope kwamba you got injured, the club dropped you, and then from there, don't worry, we are here, we are still caring for you, you are our member.
Yes.
Unaelewa?
Yeah.
So yeah, that was a major thing. Na I think maybe I'll here to stay kidogo.
Yeah.
Walipoteza mwelekeo.
Eh?
The current office,
Bram.
Walitupa rada.
Mwelekeo.
Eh?
Yeah.
Bram.
Wataka kujitetea. Jemo, tulia, ngoja tutakuja. Boni tusema.
Yeah, kwangu naona kwamba walitupa rada, na kutupa rada ndio saa zingine ni kwamba jamaa, I usually say that it's always good to seek advice, yeah? And it's always good to ask, jamaa, niaje, you guys the vision and what were you thinking about when you started this thing?
Yes.
Yeah? It's always good to be open. Nimesikia kuna mtu ameuliza kwamba Muyoti na James Omondi ati mbona wangali. No, those guys, they started, ndio walikuwa pioneers wa nini? Wa KEFWA.
The project. Yeah.
And then after that, elections zilifanyika. After elections kufanyika, the guys remained. I'm one of them. Mimi, Waliaula, James Omondi na Muyoti. Eh? Tukabaki kama trustees. Eh? Na trustees si ati we micromanage us, no. We just left them to do what they have to do. Eh? So them is to come that advice. Hey, jamaa, niaje, do you think we are on the right path? Eh? Or where are we? So unajua tulikuwa tuna kila time tuna come in, saa zile kuna crisis. Saa zile kuna crisis.
Saa ile kamenuka.
Saa zile kuna crisis ndio tuna come in. So, lakini saa zile vitu zinaendelea poa, nobody comes and tells to tell you, jamaa, niaje, what do you think about what's happening? Kwa sababu we didn't want to get into their affairs. Waanza kusema labda no, we are micromanaging. No, we never micromanage them. We let them do their job openly. But saa zile kulikuwa na crisis, ndio ulikuwa unapata, jamaa, you as trustees, can you come in? Eh? Come and help sort us nini, sort this issue. Sasa tunarudi tunaambia jamaa, if you cannot sort these issues by yourself, but mnatakaje? You are leaders, yeah? We have groomed you. We did this up here, then to the next level. So kila kitu lazima at least unapeleka kama wakina Mutiso, we groomed them and then we let them there, and then tukaambia jamaa, now it's your time to take this thing to the next level. Yeah? So hizo vitu unajua kuna, okay, when you take it to the next level, when you reach somewhere, uone, ah, jamaa, there's something that's not going on well. What do you do? Huh? You go back. Definitely kuna wazee utarudi uoje, jamaa bana, nimefika pahali nimegonga kizingiti hapa, kunaendaje? That advice, yeah? The advice there. As Jamaa said also pale, kila mtu ako na role ya kuplay in this society, ndio? Yeah? So however much tulikuwa tushatoka, lakini we are still there to help them and tell them, jamaa, this is the vision. Make sure kwamba hii vision, umeipeleka to the end.
Mutiso,
Yes.
tucheze ile audio ama?
Piga audio.
Buda, nataka kuna mse fulani hapa anaitwa Ronald. So unajua Ronald Okoth. Na hii nataka ikuje dabo dabo. Ronald Okoth anasema, I'm among the first members to join KEFWA under Muyoti's tenure, and we can only hope moving forward the three gentlemen can put their heads together and work as a team. So much valuable experience and vast knowledge needed to push our local game forward, as well as improving our standards. I think ni comment, but there's a question here from Chantel. Chantel ni dem fulani hapo wa Malava K alumni. Anauliza, how many cases did you win as chairman of KEFWA?
Well, I cannot remember the correct figure, but I won almost 35 cases. But among zile cases, I can say the best cases nili win ama zile zilini put on the map ilikuwa ile case nilishinda, we won against KEFWA won against FC Leopards when we tried to solve that crisis, when 12 players walikuwa wamechujwa without compensation and with running contracts, and we tried to talk with the management to solve this amicably, but they did not respond to us. And after giving a deadline and they did not, that's when tukaseek redress from our advocate, who by then ilikuwa ni Elvis Majani, and we won that case. And I think the highest player mwenye alipata compensation was around 1 point, almost 1.5 million, of which I think it was the biggest case mpaka ilifanya kwa hiyo profile ikaekwa kwa FIFPro magazine in Holland. So hizo ndo cases, baadhi ya cases zenye nilishinda at that time, and I think hiyo ndo ilifanya players more wakaanza kutrust. That's the only way players wanaanza kutrust KEFWA, winning cases, because that's the only way, vile Boni alikuwa anasema, kugain confidence ya KEFWA, like ako na shida, anajua vizuri sana mimi nenda pale KEFWA. So that's how trust kwa KEFWA from the players inapatikana. Yes.
A man of few words.
I hope nimemjibu.
Jemo, najua una ban, yani kuna kitu nataka kusema na I can see it from
Bado sijamaliza yangu.
Okay, basi maliza.
Si kulikuwa na nini?
Maliza, maliza.
Nimeacha ukiweka audio hapo.
Ah, we maliza.
Nimeacha ukiweka audio hapo.
Maliza.
Ah, nimeacha ukiweka audio ama si audio ulikuwa unaweka?
Audio tutaweka baadaye.
Aya, sawa sawa. I'll go after Jemo basi.
Jemo, kuna swali hapa kabla, najua kuna kitu nataka kujibu Boni, sijui kama bado kuna hiyo point nilikukata because Boni pia alikuwa katikati ya point yake.
Maybe ningejibu ndio uniulize.
Okay, jibu basi alafu nikuulize.
Na Mutiso hapo.
Okay.
Na maybe na Mutiso. Kitu ya kwanza unajua akisema alishinda cases, unajua sijui anamaanisha nini, ndakana hiyo ni KEFWA. Kwa alikuwa KEFWA president. So ndakana aseme KEFWA ilishinda cases. Hiyo ni correction nampea. Aseme nilishinda, ndakana atumie KEFWA ilishinda.
Nimesema Tulishinda.
Umesema nini?
Nimesema tulishinda. At first, then I changed.
Sawa. Okay, sawa sawa, kama nimekusikia vibaya. Alafu Boni, unajua Boni anaangalia, anapea KEFWA scorecard, anaibase na cases. Unaona? Mimi sitaki kwenda pale, hakuna kitu kingine amebase nayo. Ukiangalia judgment zake ziko kwa cases. Unaona? Ni muhimu yenyewe wachezaji lazima wahudumiwe, but again sita dwell on that kwa sababu nikienda pale tutaongea vitu mingi, na nikiongea mambo ya cases, unajua watu hata utarajia, na vile Mutiso amesema na ukasema ni ngapi, watu utarajia kila time tukishinda kesi tuweke mchezaji kwa Facebook, tuweke sijui kwa press, unaona? Sisi nia yetu kwanza ni kuprotect you player, unaona? Na ukiangalia mchezaji kwa mfano, mimi niko Tusker kwa mfano, nimepeleka Tusker kotini. Tusker, mimi nimeshinda kesi, niweke okay sawa, nilishinda kesi Tusker nini. Hakuna mtu utaka kuassociate na mtu anapenda kotini. So kitu ya kwanza tunaangalia protection ya player, kwa sababu after mimi nimepart ways na Tusker, lazima niangalie job next team, unaona? Lakini kama unakuwa ni mtu mchezaji kila time mtu anaona huyu amekuwa kotini, amekuwa wapi. Sasa si kila time, hizo ni vitu tuna protect player, kwa sababu after hiyo kesi jamaa lazima utafute job, unaona? Na ni vitu mob kando na cases. Ukiangalia mimi nimesema kitu moja hapa, lazima tuangalie solutions, cause wachezaji vile situation iko sahi, siwezi kudanganya Bram, tutaendelea kuwa na same same situation. Kwa sababu ya nini? Ligi ukiangalia saizi ni miezi ngapi? Kutoka January hatujakuwa na sponsorship ya ligi, unaona? Corporate team za corporate ni karibu 4 peke yake. Tunafanya nini kama sisi, kama okay, tuseme tunasema sisi ni ex footballers, tunataka sijui uongozi, lazima tu come up na solution yenye Bram kesho Boni mwenyewe hata akiwa in charge ya hiyo federation kwa mfano, unaona, ana solution gani tuko nayo kweli at the moment? Lazima tufikirie kwa hiyo line.
Swala nyeti. Vero Okwara. Kuna dem hapa anaitwa Vero Okwara na ameuliza swali, I think ilikuwa imeulizwa earlier na dem fulani pia anaitwa Bri Ongala, Brenda Ongala, alikuwa anauliza hii swali. Kindly ask Situma, according to KEFWA constitution, it stipulates clear and well that for anyone to be the official of that association, He or she must be an active player. Situma and Santos have already retired from active football. Aren't they violating the constitution and being illegally in the office? In 2 minutes, jibu hiyo swali, Buda.
Sita respond kwa hiyo swali ya constitution because ni swali nilirespond last time.
Kwa nini? Sa watu wajui, wanauliza.
No, siwezi rudi pale. Constitution ofisi ziko, by the way, unaweza wapea address, wakikuja watakuwa addressed vizuri sana.
Mimi nataka kujua, Buda. Na pia Okwara pia anataka kujua.
Constitution ni kitu constitution ni Bram, constitution ni kitu kubwa, si status yenye unaandika Facebook. Unaona, tukianza hapa tutaongea vitu mingi.
Constitution ama constitution sahii inasema unaweza kuwa pia umeretire, ama tupeleke na rada, Buda. Tunataka kujua jo.
Unataka kujua?
Tunataka kujua.
Wakuje tutawapea. Iko, tutawaambia vile inakaa.
So umesema hiyo swali hauwezi jibu.
Naweza jibu hiyo swali.
Mutiso, hebu tupeleke na rada.
Naweza jibu hiyo swali, Bram.
Jibu.
Sasa I think nikiingia kulikuwa na constitution na bado kulikuwa na some changes tulimake kwa hiyo constitution and nikaiwacha hapo when I resigned. And vile ulikuwa nasema about being an official, ilikuwa tu ukuwe umecheza football, whether umeretire ama you're still active in football and hold any office. Me KEFWA, I was from Top Flight. Situma akiwa my vice chairman, alikuwa Tusker at that time.
Yeah.
Kulikuwa na Mangoli mwenye alikuwa treasurer, sijui kama bado sahii ndo treasurer. Alikuwa FC Leopards then. Kulikuwa na Jerry Santos. That time I think alikuwa Gor Mahia. Alikuwa kama SG. And pia Oburu, sijui kama bado Oburu bado yuko. Oburu pia alikuwa active football. And actually since tulikuwa tuna fight the same cause, Oburu actually, for watu wengi hawajui, alikuwa a rival candidate when nilikuwa nimefightia hii chairmanship.
Oburu TM. Yeah.
Hapana. Obungu, former goalkeeper wa Bandari, sasa ndo ni TM huko.
Si ni TM, si ndio TM wa Bandari?
Yeah, ndo nasema sasa ndo TM huko. Oburu, tulikuwa rivals kwa hiyo candidacy ya KEFWA, and after nilishinda, tulikaa chini tukaona we've been fighting the same cause, and tuka invite the guys pia wenye walishindwa kwa hizi post zingine because of fighting the same cause, wakuje tufanye kazi pamoja, tukawekwa kwa committee. So after nilitoka ndio I think vile Situma akakuwa chairman, Oburu akakuwa vice chairman, and ilikuwa as long as umekuwa player pale Top Flight, whether retired or nini, still active, you can be an official of KEFWA. But sahi I don't know, sisijui sahi what the constitution says, because I hear there's another constitution. I'm yet to see it. So maybe Situma hapo anaweza tuclarifyia kama bado mtu anaweza kuwa official kama ni active player, because sahi obviously yeye na Jerry Santos wako retired, so we want to know kama player and a player current anaweza kuwa official wa KEFWA.
Ram.
Jemo amesema hiyo swali hawezi taka kujibu na nataka kwenda kwa Boni. Boni, we ulikuwa kwa hiyo umeona constitution vile iko, I think hii swali it's a very good question na maybe watu wanataka watu, cause Facebook watu wanataka kujua kunaendaje, when are the elections being held, because when we are talking about changing the football in Kenya in terms of administration, tunaangalia kwa vitu kama hizi, tunaangalia watu kama kina Jemo, tunaangalia watu kama nyinyi, unaona?
It's a very simple.
So we can't move forward, we can't progress kama bado tuna as in kama vitu haziko right. Boni, unasemaje?
Mimi nasema kwanza, I think maybe let me tell Situma and Mutiso, huh? Each and every samanini, each and every institution, yeah, iko na constitution yake. KEFWA has its own constitution. And before you change a constitution, hata ukiongeza dot peke yake kwa constitution, you have to call for SGM or an AGM, yeah? To change a constitution is a process. It's not an event. Ile mtakutana kwa chai hapo alafu mkunywa alafu mchange constitution nyinyi wote wawili. No, you have to call for the members Members wote lazima wakuje. They have to agree. You have to tell them now this clause iko kwa hii constitution inasema hivi na hivi na hivi, we want to change. And that's why hata Kenya we wanted to change our own constitution, kulikuwa na referendum. Yeah? Yeah. People went into referendum. Okay, they discussed. Yeah? Kila mtu, everything. It's not just an utaamka asubuhi and then you go and change a constitution of an institution. It's very wrong. Huh? It's very illegal to do that. Yeah? So I think hiyo ndo baadhi ya zile vitu pia wanafaa kujua. Huh? Kwa sababu ukiangalia we have not done a election and then angalia kama juzi kwa SGM. Ile I think kwa SGM ama AGM ya federation. Yeah?
Yeah.
We are not invited. Why? Because the federation says you have not done election. So what does that mean? That show you. We are supposed to be in that meeting ya AGM ya federation. Yeah? Why KEFWA as lazima kuwe pale kwa sababu you are fighting for the rights of the players.
Yes.
Nyinyi mnawakilisha wachezaji. Kama kwa hiyo meeting ya federation nyinyi hamwezi kuwa, then my friend, are we on the right course? No, we are on the wrong course. Yeah. So those are some of the things that Aisha is najaribu kueleza say when you are in office, please kindly do the right thing. Yeah? Don't go to the office. I remember Obama say that it's wrong to no, African leaders, they always change the constitution, eh? So that it can make them stay in the office. Yeah. It's wrong, yeah? Changing a constitution, there's no problem with changing the constitution, but follow the due process ya kuchange constitution. It's a process. It's not an event yenye utaamka asubuhi then you say, okay, fine, today you are changing this clause. No, even in a constitution hata kuongeza tu koma peke yake ama kutoa koma, kuongeza ama kutoa ama kuweka full stop, labda mlisahau, you have to call for a special general meeting. At least mu discuss, and then from there you pass those resolutions zile mmepata hapo. And then from there you change the constitution. And then once you change the constitution, my friend, you cannot use that constitution in the next election. Yeah? Hiyo election inaenda kufika hiyo time. Hauwezi tumia, hauwezi change constitution leo and then kesho tena utumie hiyo constitution for elections. No. The current constitution ndio itatumika kwa elections.
Sawa.
So these changes zenye ziko hapo zitatumika the next elections. Kwa hivyo kulingana na ile constitution ilikuwa na kulingana na zile setup rules ilikuwa the chairman of KEFWA lazima kuwe current player. That's why you guys left office, yeah? Yeah? Kwa sababu we had retired, all of us had retired from
Who is in your mind? Do you have any active player in your mind that you think should take up this position?
I don't know if there's any active player. Maybe wako wengi huko nje, lakini maybe they don't want to come.
Boni, juu ya time nataka tukue a bit brief, and I'm coming to you, James. I think maybe unataka kuna kitu inaitwa, are you aware that there's another arm called the Kenya Association of Former Footballers, KAF, KAFF, and which agenda yao I think ni welfare ya former footballers.
Najua. Yes.
Are you aware that such a nini exists?
Si Boni ndio treasurer hapo, hata mimi niko kwa hiyo group, iko na members na officials hapo.
Ni group ama it's a registered body?
Nikawea.
Is it just a group kama hizi za WhatsApp?
Ukiniuliza unaweza sema maybe niko kwa hiyo hapo mahali kuna WhatsApp, because anything else sijui wamefikia wapi. Na nitakuonyesha, unajua sisi tuna focus more na leadership, tunakosa kuangalia vitu muhimu, unaona? Election come and go, unaona? Na election, wacha nikwambie, ita come, by the way ina come. Unaona?
Lini Buda, lini?
Inakuja.
Lini?
Mtu mwenye anataka ene soon, watu wa kwetu tayari ina come. Wacha tumalize juu unapata, unajua kuna vitu zenye tulikuwa tumeambiwa tufanye, unaona, zikatuchelewesha tu kidogo. But election inakuja, Boni akuwe tayari, Mutiso kuwa tayari, tafuta jeshi bana. Wachezaji wakuwe tayari. Tunataka KEFWA iendelee. Itaki kuwa ati Situma ndiye anasimamisha kila kitu, unaona?
Buda, tupeleke na rada mapema.
But kitu mimi imenishangaza ni kwanza wacha itawekwa tena mapema, itawekwa tena peupe, watu wote wacha ati leo na kesho sijui, tutaweka mpaka time. Tutaweka mpaka time yenye mtu anataka kusimama awe alete papers kila kitu, muda mzuri kabisa, kama hata ni 3-4 months, kila mtu atajua, unaona? But nataka kusema tu ni kitu moja, ni si kwa ubaya, but Nashindwa kuelewa Boni, unaona? Kama yenyewe Boni alitupea KEFWA na alikuwa haelewi KEFWA ni nini, then inakuwa ni hard. Unapata sometimes hata vitu anaongea unajua nashindwa kurespond cause naona sijui kuelewa KEFWA, maybe Boni alikuwa haelewi KEFWA vizuri.
Cheki, kuna swali hapa kutoka kwa jamaa anaitwa Obatal, Musa Obatal anauliza, can membership include players from grassroots level?
Yeah, definitely.
Jemo?
Sijakusikia vizuri kama hapa again.
Kuna jamaa anauliza hapa anaitwa Musa Obatal anauliza kama membership ya KEFWA ina include mpaka players wa grassroots level, na I think maybe anauliza hivyo because I don't maybe hawajafikiwa ama sijui mbona ameuliza hivyo, but maybe that is the reason why he is asking that.
Yeah, we deal with professional players. Na nikisema professional players, I mean those players who has the contracts. Tuko na KPL, tuko na NSL, tuko na Women League na tuko pia na Division 1, unaona? But ukiangalia hao players wenye wako grassroots na nini, they are our members by virtue kwa the players, unaona? Ndio naona mara mingi hata tukiwa maybe invited to those academies ama kwenda hata kupeana tu motivational talk to those, hata kama ni village team, we are in a position to do that, unaona? But according to guidelines of FIFPro, tuna deal na those two, tuna deal na two top leagues in the country, both men and women. So ambapo ni KPL, Women League, Women Premier League, NSL na Division 1. But by virtue hizo pia grassroots wachezaji wa county na nini pia ni members wetu.
Alafu swali yako bado Situma kabla turuke pande ingine. Afande Sele anauliza, anasema I remember Oburu, I think Oburu wa Bandari, calling from Mombasa on Radio Jambo saying he knows nothing about the institution finances. Why is you and Jerry hiding your operations? And then number two, why did you change the constitution without calling for an AGM? Alafu number three, why are they operating a private account without members' knowledge?
Ile hapo nilitoka Abraham. Nisema vitu kama nilisema siwezi respond kwa swali kama ya, na nilirespond earlier. Ya constitution mambo na
Kuna mali tunaweza refer, kuna mali ulirespond pale tunaweza refer watu cause ni swali wanauliza. So is there anywhere that you responded that they can refer to?
Bram, siwezi respond kwa hiyo question.
Umekwara.
Siwezi.
Mutiso, umenyamaza sana buda, tuambie kitu.
Bram. Wacha niibie hiyo time ya Situma kidogo. And I think aliraise kitu moja important yenye pia mimi nikiwa chairman nilikuwa na hiyo vision, and also pia Boni kuna kitu kingine pia ameraise of which ni mzuri sana. Kuna player representation. I think hiyo ndo inafaa kuwa ni kuu sana kabisa kwa vision ya KEFWA, player representation. And when you can't represent a player, representation, nikisema hivyo namaanisha nini? Vile Boni tu ametaja, FKF imekuwa na AGM na imekuwa na SGM, both of which KEFWA was not represented. Na unajua KEFWA si individual, it's a collective, it's collective. And huyu mtu mmoja anaenda kurepresent players wote wa Kenya, because hiyo voice yake ndio ina matter. When you don't hold elections, that is simple what FKF did. That's why they did not invite KEFWA for the AGM and the SGM. And Situma aseme ati elections itafanyika. Elections zingefaa kuwa zishafanyika. And hiyo date ndio inatakikana sahi, because pia players wana get restless. That's why players sahi hakuna trust na pale KEFWA. They've done a lot under Situma. Wamefanya a lot from going to candidature and being full pronged members of FIFPro. Hiyo ni kitu kubwa sana. But ile mandate yenye akina Ambani walianzisha, yenye mimi nikaendeleza na yenye akina Situma pia wali take over from, advocacy for players' rights. Hiyo ni kitu moja. Ndio vile Situma alisema that ngoja acha nimalize Situma.
Bram. Okay, sawa.
Alisema that si lazima nini zikuwe highlighted every now and then, and it's true.
Like at first unafaa kwanza kusolve kitu amicably, then ikikataa, tunaelewa tu when they say when diplomacy fails. So after hapo ndio mna go for legal redress. And tulishinda ma cases, but sahi hii elections, Situma, Mr. kudanganya, imesimamisha vitu. Sahi players wako represented pale kwa federation because hakuja kuwa na elections. That's why federation hata wa invite. And mimi Situma, kitu moja mimi naweza sema, I have nothing against you. Wewe ni best yangu, tumejuana miaka mingi. Actually, I'm the one mwenye nilikujia pale Tusker nikakwambia, Situma, juu umekuwa captain, umekuwa leader in every team umekuwa, come and be my running mate. And nili enjoy sana because nilishinda tu outrightly. And tunafaa kuja pamoja vile unasema Situma, vile amesema kitu ya muhimu sana. Players wanafaa kuja pamoja. Tusifanye vitu kama predecessors wetu, tusifanye vitu kama hao watu wengine. Let's come together to build hii kitu igrow, and let's do it the right way. Si ati vile tunaona leaders wengine wanafanya vitu, pia sisi tunaiga vitu kama hizo. Let's do this the right way. Situma, hata ukiweka elections leo na urun, who knows, bado utashinda tu. Kama hautashinda, mtu mwingine atashinda, aendelee na hiyo kitu. Nyinyi ndio mtakuwa trustees of which hiyo ni ile kesi vile ilikuwa when I left. Bado si wote tutakuwa pamoja, tunafaa but let's do things the right way. Kumekuwa na vitu mingi sana zinafanyika of which hata mimi mwenyewe sijakuwa nikiona KEFWA ikifanya. Like season ikianza, unapata kuna players wengi sana hawajakuwa wakilipwa. Hapa ndo mahali tunafaa kuwa tukisikia voice yake, like last, kuna mtu anawaongelelea. Basa kama saa hii hakuja kuwa na elections, nani anaendelea kuongelelea KEFWA pale AGM? Nani anaendelea kuongelelea KEFWA pale kwa SGM? Ndio nikuwe player wa kwanza ku represent footballers kwa AGM ya kwanza pale 2000. Hiyo ilikuwa a very good, a very huge achievement, and ilikuwa ni kama ladder ya au players waendelee kuwa represented at the highest level. Before hapo ungesikia wale watu walikuwa na represent players kwa AGM hizo zingine, utaanza tu kucheka tu hapa nikianza kutaja wale watu wamekuwa wakirepresent players kwa hizo AGM zingine. So tunahitaji representation pale kwa players in the AGM za FKF and SGM. Tunahitaji voice ya players hapo Situma, tunahitaji voice ya players hapo.
Bram.
Situma, kuna as you respond to Mutiso, Sharinio anawatch from the US, anasema sahii kuna COVID-19, watu hawezi kuja kwa ofisi, so Situma ajibu tu swali ya constitution. Having said that, as you answer that question, kuna mtu pia anauliza, Radul anauliza ni chapa ngapi inaingiaga kutoka FIFPro kila mwaka? How much money does FIFPro send to KEFWA? Maybe hiyo ndio issue. Maybe issue inaanzia hapo kwa ganji. Kuna kitu nini buda?
So wacha nianze na wacha nianzie kwa Karoni kirudi.
Sawa,
Sawa buda.
Mambo ya finance, sikia. Mambo ya finance pia siwezi discuss kwa public. Hiyo naye nakuwa ukweli na kuwasinzia kwa sababu wacha nikwambie Bram, kila organization, listen, listen.
Aje buda. Tumie basi WhatsApp.
Kila organization ina guidelines. Unaelewa? Guidelines zetu ziko based na FIFPro. Unaona? So issue kama hiyo, by the way, kuna mtu aliandika, kuna journalist aliandika mail FIFPro akiitisha finance. Wanaweza mfuata pia afanye the same thing, unaona? So hiyo siwezi
Na kama mmekaza nati huko.
hatuwezi, unaona, hatuwezi, hiyo ni kitu iko free.
Buda.
Alafu kitu ingine nataka kurudi kwa Mutiso na nataka pia akue honest.
Yeah.
Unajua kwa honest ni kitu mzuri, unaona? Cause amenichanganya in a way that anasema tumefanya kazi mzuri kutoka observers mpaka wapi? Mpaka members, si ndio? Lakini sasa hawezi fanya kazi mzuri tena umefika members iko hujafanya kitu, unaona? Kwamba wachezaji wanalalamika, unaona?
Yeah.
Haya, kitu ingine unajua anaongea anafanya vitu, kuna vitu hatungetaka pia kuongea, unaona?
Yeah.
Mutiso as we speak ako kwa player status mahali penye official wa KEFWA angekuwa anakaa, unaelewa? Mpaka wa leo maybe atuambie, tushaiuliza hiyo swali, tushaiuliza federation hiyo swali, si tunaanza vile au tuambia. Sasa nataka pia niambie hapa saa hii aseme yeye ukaa kama nani kwa hiyo player status, mahali si upeleka cases za wachezaji.
So hiyo ni swali ya Mutiso.
Yes.
Yes, mi niko kwa seat pale kwa Player Status Committee, and vile akina Situma, after I resigned as KEFWA chairman, walienda pale federation kusema hiyo kiti iko reserved for chairman wa Players Union, and vile ofisi iliwaambia is that hii seat haiko reserved for the chairman of the Players Union, and hapa tulipatia Mutiso hii kiti because he's Innocent Mutiso na ile kazi amefanya for the players. I wasn't there by virtue of being the chairman of KEFWA, and that's why up until now I'm still at the Players Status Committee. Na pale we only we determine, we hear and determine the cases of the players, because pale pia kuna another member who is a lawyer. So we hear and determine cases. That is what KEFWA doesn't do in the kwa jurisdiction yao. They don't hear and determine cases.
Bram.
They can only forward.
Bram.
So hiyo kiti.
Tupatie pia Boni time abonge. Boni hajabonga.
Wacha malize, wacha.
Bram.
Maliza, maliza. Sawa sawa.
So sijamaliza bado mimi.
Tuendelee.
Sijamaliza bado hiyo mimi.
Usiogope, tuendelee.
So nikisema bado players they still come to me niweze kuwasaidia, it's because of that, because and this is why I don't put it even out there in public for everyone to know.
Na umesema wanateta saa hii Mutiso. So umesema walalamika.
So players, kiza player akipeleka kesi pale kwa KEFWA, si KEFWA analeta kesi kwa hiyo player status.
Unasaidiaje wachezaji na uko hapo na umesema walalamika Mutiso?
Players, they take the case directly to FKF, then FKF no, the Office of the Secretary General ndio wanaleta hiyo kesi kwa Players Status Committee.
Kuwa honest bana.
So when leo tuseme kama Kasaya kuje anione pale, Kasaya anione pale kwa hiyo committee, lazima tena ambie player mwingine, because hapo lazima pia mimi nitachangia.
Saidia wachezaji.
And that is, mimi sina voice ya players, I'm only there as a committee member. Mimi si voice ya players. That's why hata zile kesi zote tumezisolve pale kwa, hata nimalize Situma, that's why zile kesi zote tumeshinda pale kwa Player Status Committee, I can never put them out
Sasa unasaidia
Kuna mtu anasema hapa mnadanganya.
in public because that is not
Mutiso Oburu anasema hiyo kiti ya Player Status Committee nadhani hao mandugu zangu wawili wanadanganya. Kuna kitu mnaficha nyinyi bana. Wacheni hizo.
Hakuna kitu mimi naficha.
Mnapiga
I think both Situma and Jerry walitembelea federation kusema since I resigned as the KEFWA chairman, then hiyo kiti inafaa kuwa reserved for the chairman of KEFWA.
Tuingize jo.
But the federation waliwaambia that is not the case. That is not the case. Yes.
Boni, are these guys lying to us?
Mutiso.
Are they lying to us? Are they lying to yani we?
Bravo.
Because Player Status Committee ya FKF imekuja when?
Bravo.
Bana we.
Mutiso, saidia wachezaji ukiwa hapo Mutiso.
Ilikuja in 2016.
Saidia
Boni, hebu
Ilikuja
wachezaji Mutiso.
tupatie.
na nimesaidia na nasaidia players wengi sana nikiwa kwa hiyo position. Kuna players
Boni tupeleke na rada.
Umesema wanateta, umesema wanateta.
wengi sana na wakikuja kwangu, yes, wakikuja kwangu mimi na wadirectingi
Sasa kama
Bana we wacheni hizo.
waende waandikie federation barua. I cannot help them. Nawasaidiaje mimi? Mimi nawasaidiaje?
Buda, na sasa mkiendelea hivi
Sina hiyo capacity.
unajua kesi zinaenda player status zinaenda kana
nitakumute, ni mute huyu.
No.
I'm going to mute you guys. Boni.
Mutiso bana.
I think Bram, for the purpose of confusion, I think pia wewe unafaa kudig in, unafaa uzame pia ujue anyone pale federation.
Boni.
Hata I wish kungekuwa na mtu wa federation anaona hii nini
But wako hapa, wako hapa, wako hapa, wako hapa, wako kwa comments zangu hapa wanasema ni uongo.
achangie hapo kwa comments. Ndio na kwa nimesema someone from the FKF. Unajua hii story ya Player Status Committee ilianza only 2016.
Are you defending the federation?
Sio kitambo, si. No, I'm not defending the federation. I'm only stating facts. I'm only stating facts here.
Saidia wachezaji Mutiso.
Boni, hebu zi ngojea, tulia.
KEFWA ilianza 2012. 2012 hakukuwa na Player Status Committee in FKF.
Mutiso, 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 Mutiso,
So hiyo seat ingekuwa reserved aje?
Mutiso.
No, Bram, sikiza kwanza.
Rap,
KEFWA started in 2012. Player Status Committee ilianza 2016.
rap, rap.
Hebu tupatie Boni, hebu wacha tupatie Boni chance.
So hiyo seat ingekuwaje reserved for the KEFWA chairman? Doesn't make sense.
Please, let's give Nyanga a chance atupatie wisdom because hapa tuna need Boni, hebu tuchapie.
Yeah.
Ama boys wanatuingiza mazee.
Shida moja kwa hapa,
Bram, usiseme hivyo.
shida moja kubwa Bram, naweza sema kwamba when you are in office, mmechaguliwa, mko kwa ofisi, each and every person in that office should lazima acheze part yake.
Yes.
Na akicheza part yake, kila mtu lazima ajue at the end of the day, before the close of business, mnarudi kwa meza, mnasema, "Okay, fine, this is what you did, this is what I did, this is what I did, this is what I did." Lakini nikiangalia whatever is happening here, it just shows you definitely kwamba the guys were in office, but they were not running it the way it's supposed to be. Nikikumbuka enzi zetu, when we are there with akina Muyoti, akina nani, akina James Omondi, akina Sepe, akina Aaron Ndege, my friend, we never used to have easy, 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 easy stories zenye tunasikia hapa sahii, kwa sababu wote tulikuwa nakaa chini, jamaa, what are we going to do? We are going to this point, nini point, eh? This is what we have, this is what we have today, yeah? Enda fanya, enda fanya, ilete kwa meza tuangalie, we go through, we finish up. Aya jamaa, wewe unaenda wapi? Today I'm going to this, I'm visiting this, I'm doing this, I'm doing. Tunamaliza. Aya, what happened yesterday? I got this case. Hii case imeletwa na huyu mchezaji na huyu na huyu. Wote tunakaa chini, tunasolve hiyo kesi, tunamalizana, inaenda. Usifiche mtu kitu ya kufanya. I think that's a major problem that's iko hapa saizi. Sababu angalia saizi vile Mutiso, for example, kama hizi Mutiso alipata hiyo seat ya FKF ya player status by virtue of being nani? Chairman wa nani? Wa KEFWA, eh? So, he's still there. KEFWA iko hapo pia, na KEFWA inafaa kurepresent nani? Mchezaji. Mutiso yuko hapo pia, ana handle hizo kesi za wachezaji. So I don't understand this. The guys are not, they can't communicate. Yeah? When you're fighting for the rights of players, guys, just be open. That's why me, I'm always open. I just tell you the face, this is wrong. At the end of the day, what's right or what's wrong. Wewe ukitaka kuichukulia hiyo ichukulie vile utachukulia, but nimekuambia ukweli yenye iko. Eh? My friend, hapa it's about the players. It's not about individuals. Let's guys, let's come back and let's sit down, come to our senses. The two, Mutiso and Situma, you guys sit down. You have to know who is supposed to be in that players status committee. Yeah? Ikuwe kama na nani. But at the end of the day, guys, let's come back, sit down. I think the best thing here is, I think just vile tumesema, I think the only solution hapa yenye itamaliza hii story ndio kwa sababu pia we also need a representative also anytime the AGM is there and the federation are holding their meetings, whatever, we have to have a representative. And the representative, the only way it's to get back to elections. We do elections after that, when the elections have been done, and then from there, I think maybe hii kitu itakuwa solved. Now we'll now want to know from the federation who is supposed to be in that status in any players committee. Sasa federation ndio watatuambia, okay, sawa sawa, ule mtu anafaa kuwa kwa hii status committee, ni player status committee, ni Mutiso atazidi kuendelea kuwa hapo. Ama ni nani atakuwa? Hawa ni akina Jerry. Whoever comes in, I don't mind whoever comes in.
Boni.
Me, as long as you guys do the right things.
Boni.
Yeah, but hii story angalia, it's kama tunapigana kwa
Boni.
I also want to know that.
mchanga.
I also want to know that, by the way.
Boni.
Situma wants to say Situma as we wind up, because I think we've gone over our stipulated time.
No, Boni, I also want to know that. I also
As we wind up, just your Situma, because kuna kitu I think unataka kurespond, just respond to that, and then I'll give you each a chance to give your parting shots kabla to select our normal team. Na hiyo unajua sasa tuko na only 10 minutes, so tuchangamkeni majamaa.
Okay. Sawa, nilikuwa nataka tu kusema kwa ile point ya Boni, iko sawa vile anasema, unajua all in all inakuanga ni communication na kukaa chini discussion, unaona?
Yeah.
Na at the moment kuna pia kitu tunataka ikuwe into place na talks ziko underway na FA kuona kwamba ziko into place, because tunataka NDRC iko into place. Mutiso nadhani hata hiyo kitu nikitaja anajua vizuri. So nadhani itakuwa na more power na pia haitakuwa maybe ati lazima ukuwe president wa, kama ni vile Bonio wako na hiyo CAF na nini, so long as tuna feel Boni yako in the best position ya kurepresent players kwa hiyo NDRC, huyo ndio sisi tutasema organization tunaenda na. In fact kwanza tutaenda na watu wamecheza ball, maformer sana sana wenye wana knowledge na kila kitu. Mwenye akikaa hapo at least anasukuma agenda za association wapi, za wachezaji mbele, unaona? Haitakuwa ni kitu tunataka, haitaki kuwa ati ni president ama SG, ni kitu tunawakon. Kama itakuwa into place tutakuwa na representative na si mmoja, tunataka at least wakuwe minimum 3 na maximum wanaweza nini rule na allow maybe hata mpaka 10. Na hao ni watu tutaangalia. Hata kama ni wewe Bram umecheza ball na unaweza tu represent pale, si lazima ukuwe KEFWA ndio maybe represent players, unaona? So hiyo ni kitu iko into place, naweza nini, naweza kubaliana na Boni.
Mnipatie kitu, mnipatie kitu bana, mnipatie kitu muone.
So wacha tu hope kwamba vitu zitaenda poa pia vile tuko election time, vitu zitakuja zisettle alafu ziendelee kusonga mbele.
Mutiso, parting shot.
Yes.
Yes, ningependa kusema watu walete vitu pamoja. Situma alisema vizuri sana, si lazima ukuwe chairman wa KEFWA uweze kurepresent players. Mi naangalia a time when sisi wenyewe ndio tutakuja to take over hii federation. We run it vile sisi wenyewe tumekuwa tukiona vile inafaa kuraniwa. Sasa mimi sitaki kuona what vitu watu wanafanya, some of the leaders wana do, ndio tuendelee kudo. Vita mingi sana, siasa mingi sana. And that is one of the reasons wenye I stepped down. So nataka kuona players waone wale watu wamechaguliwa kuwa represent wanapigana pia. So that's why we decided kama kuna issues about me, mi nikaamua wacha ni let me resign. Then mali ya Situma wakachukulia, wakafikisha mpaka members wamefanya kazi mzuri sana. Actually ofisi imechange na strides refu kubwa sana. But kuna hiyo mandate tu kidogo tu ya player representation. Na hapo ndo mali narudia kwa hii elections. Tusifanye vitu wale watu wengine walifanya. Let's do things our own way. Venye sisi wenyewe tumekuwa tukiwa pale chini tunataka zifanyike. Sasa tuko hapo, why don't we do it differently? Hakuna haja kila time ikuwe tunapita na juu ya hii na juu ya hii. Sheria tu ni law peke yake. Kwa nini hiyo constitution iko hapo? Ni kama hii vile federation imemaliza history ya ligi. Walikuwa na clause ya force majeure. Hiyo ni sheria, unaona, na imefuatwa. Kwa nini pia sheria hizi zingine zisifuatwe? Let's not do things the way other people are doing things. Let's do things our own way, na vile pia hii constitution, let it guide us. Na vile Boni amesema vizuri sana, stories za clauses ni poa sana zikifanywa, za kuchange clauses ni poa sana zikifanywa during an SGM ama AGM. Sasa kama hiyo elections zingefaa kuwa last year in June, zimekuwa how many months since June last year? It's been a long time kama ni kuprepare for elections. So zingefanyika saa hii, hatungekuwa tunaongea about player representation pale kwa FKF. Mimi nikiwa pale, mimi si represent players, mimi I'm only a committee member as an individual. Innocent Mutiso, I'm a committee member. Na kuna committee members wengine hapo, na si former footballers wako kwa management ya football. There's a chairperson pale, we hear and determine cases. Tuna solve makesi hapo because pia kuna lawyer hapo. So we hear and determine. Siko hapo ku represent players. I'm not there to represent players. So hiyo I think labda federation watatuweka peupe. Na wakituweka peupe waseme ile kiti iko reserved for chairman wa KEFWA, then I will step down because I want things to be done correctly. Let's do things. Wacha tukue na kitu na to guide, na hiyo ni hiyo constitution. Sasa so mimi parting shot is when I want to see all of us together running this thing. Vile tunaona hapa hapafai na hapa panafaa kuwa hivi, wacha sisi ndo tufike hapo, ndio tufanye vile tulikuwa tunawish ifanywe. So mimi that is my vision always, hata nikiwa pale chairman wa FKF, is that former footballers and current footballers can be together harmoniously. That is it.
Sawa.
Buda, umesema parting shot after 10 minutes. Nataka Boni atupatie parting shot yake, but before Boni atupatie parting shot, kuna mtu hapa anaitwa Hilary Owishe. Owishe anasema hamwezi take federation na KEFWA mmeshindwa kuwa transparent. Sasa hiyo hautajibu. Boni,
Sikia, sikia. Usiani.
Boni, juu wewe ndio wa mwisho, wewe ndio wa mwisho unafaa kutupatia parting shot. Kuna watu wengi sana
Huyo tayari asha parting shot, yeah? Kwa sababu
Bado sijakuja kwako Boni, tulia. Tulia hivyo hivyo. Linda mbelio. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakinitumia maswali kukuhusu as you do your parting shot, wanasema na Jemo Siepe because hujanipatia lineup. Wanasema Boni has been very vocal. Most of the time I think unakujaga unamulika watu, you've been up and down, mtu akifanya makosa unamulika pale. Question number one, mbona wewe ama do you think you have what it takes to take football in Kenya to the promised land? That is question number one. Question number two, I think you were very, very critical of the Jaza Study movement, I think 2 years ago. Do you still hold the same feeling about Jaza Study? So hizo ni question mbili. One about leadership ya federation, and then two about Jaza Study. Na hiyo mimi tunapigana hapa na wewe one on one in 3 minutes. Changamka buda.
Number one, eh? Definitely, with the vast experience that niko nayo in football, yeah? Thank God at least nimeweza kucheza ball in and within the borders za Kenya, naelewa ball ya Kenya vizuri sana, and also been able to play football around the world. So at least experience yenye niko nayo, yenye nimegain nayo, na what I've seen guys do outside there, and when I come back home naangalia zile vitu tunafanya hapa, my friend, sometimes I feel nataka kulia, kwa sababu we are just doing things the wrong way. We have what it takes to be world beaters. I'm telling you, because I've seen guys outside there, the talent that's within our borders, vast talent, big one. So we get waste, we are wasting it because of the leaders that tuko nao hapo juu. So I'm fighting. I'm sure that one day, one time, I'll get the time to run Kenyan football. And definitely I'll show people what actually what's supposed to happen. Kwa sababu Kenya, it's big. Yeah? And then second question about Jaza Study. No, Jaza Study, I don't have any problem with it. Shida tu ni niliuliza tu.
Sema ukweli bwana.
I just asked a genuine question, and then I needed answers, but it exploded. But to me, I don't think kama niko na any grudges or anything to do with Jaza Study, yeah, because initiative yao ilikuwa sawa. Ni ile tu hiyo siku I questioned about one or two, three things there. Then
Do you still hold the same thoughts? If you're given a pen and a paper to write the same thing you wrote 2 years ago, would you do it? Ama saizi umeelewa? Because ni ukweli, it's the truth. Kuna watu wengi sana walikuwa understand movement, and I don't blame you for that.
I don't
I'm just asking, do you still hold the same thought as 2 years ago?
I was very sober. And always, before I write anything, I'm always I don't drink in the first place. You're really pastor, so
Ah, Boni bana.
Unasema pastor.
Boni ya Boni.
I don't have anything to do with Jaza Study, my friend. I remember Radul ni mmoja wale walianzisha Ikefua, eh? Kama hujui. She was part and parcel ya wale watu walianzisha KEFWA. So kwanza kusema tuone nini. Just sometimes I just speak my mind. Saa zingine kitu nimeona labda kitu haijafanyika labda poa pahali, I just speak my mind. So I think that's where people get me wrong, but I don't hold grudges. I don't have anything to do with Jaza Study. I still support what they are doing across the nation.
Good stuff. Jemo, first 11.
Mimi hujanipatia parting shot, wewe unapatia watu wanapiga story, unataka mimi niongee.
Si wewe ndio ulikuwa wa kwanza kupeana parting shot.
Awe sumengoja nikamaliza ndio kaanza mambo na parting shot.
Zii.
Anyway, iko tu sawa, haina noma.
Basi tupatie buda 2 minutes.
Mimi kitu
Uko na 2 minutes ya parting shot.
niko na 30 seconds.
No problem. Take us there.
Okay. KEFWA tuko imara, tuko ngangari. Ni yetu bado ni madhumuni yetu ni kufight for the players' rights. Na kando na hiyo kuna vitu mingi za tunafanya. So si anyone mwenye ana idea ya kuona kwamba tumesonga mbele, offices ziko open any day from 8 to 4 p.m. Work there from Monday to Friday. Kuja tu share ideas tuone vile tutasongesha hii kitu mbele. Tuna need kila mtu on board. Na tunaomba COVID ishe haraka, vitu zirudi normal, wachezaji warudi grao, kwa sababu hiyo ndio job yao, na the moment unapata vitu mingi zina go on, so tuna itaisha haraka. So nikienda kwa first 11, nianze na coach ama nianze tu na wachezaji?
Wachezaji. Your best 11 national team ukiwa ndani wewe pia.
Lakini sasa timu itakosaje coach?
Si mimi ndio coach. Jua hamtakangi kuniweka kwa timu zenyu, so mimi nakuwa tu coach.
Okay. Kwa goli nipe Duncan Ochieng. Right back Situma James.
Kupanda na kushuka ama kupanda na kukwama huko?
Ai, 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 kama naenda nikirudi. Pale left back nipe Aboud Omar. Central defense nipe central defense nipe Joaquin Atudo na David Owino Kalab. Defensive midfield nipe Anthony Akumu Teddy. Alafu mbele yake nipe Francis Kahata. Alafu nipe pia Pinches Peter Opio. Alafu on the right nipe Edwin Lavatsa. On the left nipe Clifton Miheso. Alafu pale mbele nipe Papa Alan.
Oh, umeweka mabeste.
Si umeniambia nikupe first 11 yangu. If you know, you know.
Sawa buda, iko sawa. Mutiso, Mutiso, Mutiso.
Yes.
Tupatie first 11 yako.
Hapo kwa Jagol, Oburu, fullback left. Ningependa kuweka John Njoroge.
Lefty.
Fullback right. Fullback right, hiyo ni position I think tumekuwa tukishindwa sana ku replace ama kupata mtu mzuri sana hapo. Mimi ningeweka James Situma. I think amecheza hiyo position miaka mingi sana, kuna experience. Hapo katikati central defense ningeweka Anthony Kimani
Modo.
and Kalaba. Modo na Kalaba. Central hapo katikati naweka block watu wawili, Titus Mulama and Osborne Mande. Pande ya right, hiyo ni attacking right, naweza weka Paul Were,
Maldives.
Maldives. Pande ya left ningeweka Patrick Oboya. I think yeye ndio one of the best wingers Kenya shai produce, even if career yake ilikuwa very short, but he's one of the best fullback, not fullback, sorry, wingers, left wingers. Alafu mbele twin striking ya Dennis Oliech na Boniface Ambani.
Hey, Tiso.
Umeweka Ambani ndio asikushambulie.
Hapana, acha nikwambie, mimi nilikuwa msee wa mbio sana nikicheza. Kwa hivyo pale mbele nataka kuona mbio. Ambani na Deno hakuna defense inaweza wasimamisha.
Haina noma buda.
Defense inasimamisha Ambani na Deno wakitu strike pale mbele.
Ah, buda sina noma, mi sina noma. Timu yako mi sina noma. Umesema hiyo timu yako mi hata siwezi pata namba.
Eh?
Hiyo timu yako umeniweka kiti, haina noma. Boni, tupeleke.
Hiyo timu yetu ukiangalia haina wasema ngware, haina wasema ngware.
Boni, I think we pia combination yako na bro wako Fred pale Ingwe, I think it was one of the best combination ile Ingwe washaipata. So ningependa sana kuona kama uteka bro wako kwa kikosi ama utamreplace na mimi. Tupeleke.
Ona kora.
Tupeleke buda. Jamaa Ingwe.
Sasa kwa kikosi bana pale Mchimani, kama kuna goalkeeper ashaikuwa na maringo hii Kenya na mjui, labda mjui Otamax, eh?
Matthew Otamax. Hiyo maringo yake pia ishai cost bao.
Mark lazima mlande bana, asipomlande kuna story ya kuongea kweli, eh? Alafu back two, eh? Bura
Bura, Shikanda.
Ibrahim, eh? Eh. Alafu 3 kulikuwa na mabomu. Unajua mabomu kweli wewe?
Mabom ni nani jo buda? Tuambie jina yake huko hela.
Ile Nairobi jana, alafu sasa nataka kunisumbua.
Nani? Mabom nani? Ama ni huyu wa Kakamega High?
Odhiambo. Coach Odhiambo wa Bandari saa hii. Eh?
Coaches.
Anaitwa coaches. Hapo katikati kuna Kaki Josiah Ougo, eh?
Josiah Ougo.
Eh.
Bonge la ukuta hiyo.
Mzee kama akicheza pale katikati yule alikuwa ametulia. Central defender Apuli unamtambua.
Ougo namtambua.
Alafu kulikuwa na Luchuku marehemu
Tony Lichuku.
John Luchuku. Eh? Eh? Umesikia?
Natambua hao wote.
Unatambua wote. Alafu kuja hapo weka captain Musa Otieno.
Captain nani? Oteshe.
Sese. Long serving captain ya. Alafu weka Nick Yahama.
Mumias legend, Mumias Sugar legend.
Anapiga pass.
Boni ni old school manze.
Hiyo timu ya mbali.
Boni ni old school.
Hiyo timu ya Boni iko sawa. Chutsi kama na watch anasikia fiti ukitaja mtu wa Mumias FC mbaya.
Umesikia nani akisema hapa nataka watu wa pace hapo mbele, eh?
We.
Eh? Sasa weka Sami Simiyu. Ushamuona yule aliwa
Sami Simiyu najua Sami.
Sami Simiyu. Alafu weka nyuma ya mastriker Titus Mulama.
Tito ako kwa kikosi zote jo.
Pass master. Eh?
Tabidi tumlete hapa aji explain.
Pass. Eh?
Tabidi tulete Tito hapa aseme kwa nini ako kwa kikosi zote. Lazima anawatumia ka kitu.
Alafu sasa hapo mbele, eh? Weka Oliech.
Deno. Uko kwa hiyo kikosi kweli?
Kwa hiyo kosi mimi siko.
Haujiamini buda? Ala.
Kosi.
Umesema wewe timu ni yako lakini unajiweka kiti.
Watu bana asema give to Caesar what belongs to Caesar, eh?
Haina noma, iko sawa buda. Timu iko fiti.
Walikuwa hatari ile jaiona. Sasa wewe ni team manager.
TM hapo nafanya kazi yangu, sikuwe na wasiwasi. Wachezaji hawatakosa allowance.
Usiibie wachezaji pesa bana. Team manager wengi Kenya na kazi yao ni kuibia wachezaji pesa.
Hapana, siwezi. Siwezi. Mimi ni clean. So majamaa nashukuru sana. I hope
Yeah, before that, before malize, niko na labda something to Situma.
Okay.
Nataka aelewe kwamba when you are in public office, be ready for criticism, be ready to answer very tough questions. It's a public office. It's a public office. One thing pia, mtu akiuliza swali, just Jibu hiyo swali kwa sababu as we say, it's a public office and people want to know answers. Somebody wants to go and sleep akijua aliuliza swali na ukamjibu. Usiwahi sema kwamba I'll not respond to that, I'll not respond to that. When you say you not respond to those, then
Boni umetumiwa ka message uulize.
No, but hiyo swali imekuwa ikirika sana kwa timeline, Situma, utaiona tu hata ukienda through the comments. It has been recurrent.
Hatuko tumemaliza show, Bram. Bram,
otherwise
Boni,
hatuko tumemaliza show.
just a parting shot.
let me announce the winner for, because last week nilikuwa na run competition fulani hapa, cause niko na watu wali come through, kuna merchandise, kuna maball, kuna ball kama hii. Situma, nikupatie upatie ile timu yako nini?
Na balls, Bram, mingi. Peleka summit.
So kuna winners walishinda jazi from last week's competition, courtesy of Betika. Wanajiita sijui kama hata kuna jamaa alinitumia, alinominate, kuna jamaa anaitwa Barnabas Ndeche Omutambo. Jina za Kiluya tu. So huyu jamaa alinominate Simba Queens from Luanda sub county, Vihiga County. So hao ndio winners wa a set of 18 pairs of uniforms, na hizo uni pia zitawaendea na ball. So kama kuna mtu anajua huyu chali anaitwa Barnabas Ndeche Omutambo, tell him to get in touch with me and then we'll organize how the ladies will get their jerseys. Thank you so much, James Situma, Innocent Mutiso.
Ongeza ball moja hapo, sawa.
Buda, swali haziishi.
Nitakuongeza ball moja.
Oh, utaniongeza boli moja? Bochen wameongeza boli lingine. So Vihiga Queens, Mutiso pia unataka kuongeza kitu nini? Ama wewe ni wa kupiga tu makofi?
Eh? Mimi wakinihitaji ni wakinihitaji nitaenda hapo niwapatie mentorship.
Mutiso ni wa makofi tu. Hapo sawa. Jemo?
Mi na vitu mingi ni store. Wacha COVID, wacha lockdown iwekwe kando, utaniona kwa road baba.
Jemo, nitumie kwa hata kitu ya FIFPro bwana. Nimesota buda bana. Hey, usiwe hivyo bana. Sawa jamaa wazee, nashukuru sana. Thank you so much for taking your time to be on this show Tuchapiane. At the end of the day, it's all about Kenyan football. So kama mmemulikwa pia, hiyo ni part of the process. Lazima game iendelee, lazima watu wajue kuna maswali mingi sana. As Ambani has said, if you're holding a public office, you must be accountable, lazima ujibu maswali. So mi nawashukuru sana for taking the time. Najua hii imekuwa mingi, but it's part of the show. So I'll see you next, not next week, but this Sunday. This Sunday niko na maguest wengine tena wa moto sana. Yani show ya Sunday huwezi afford ku nini, kumiss. So Jemo, Boni, Mutiso, I know we are friends on Facebook, so mkipata time, hata kama ni kesho, just go through those comments. There's so many guys who've asked so many questions, very good questions. Just go there because some of them are your pals, and then pale mjaribu. Jemo, kwanza swali mob sana ni zako. So just go there, jaribu kuexplain vitu zile maybe hazijajitokeza poa kwa nini, kwa show. Just go there, go through the comments, and try to interact with those guys who have asked questions. Swali ni mingi, hata nimeshindwa kujibu, kuuliza zingine. Mutiso, you do the same thing. Na nashukuru sana. I'll see you guys again on Sunday.